Kanisa, ukisikia kanisa ni watu walioitwa, wakaitika, wakaja, wakatengwa mahali. Wameitwa katikati ya watu wengi, wakaja wakatengwa mahali, wasifanane na wale, wasilingane na wale, tabia zao, mienendo yao, hali yao iwe ya tofauti. Hawa ndio wanapatikana, wanaitwa kanisa. Na nilizungumza mambo matatu wakati huu yatakayoliimarisha kanisa. Namshukuru Mungu, watu wa kule Shinyanga jana tuliongea nao, nikamwambia nitapita kwa siku moja. Askofu wa jimbo lile lote akaniambia hapana, wewe kukanyaga Shinyanga ni zawadi, wewe nataka upate siku tatu. Nikamwambia ni ngumu, muda wangu hautatosha. Akaambia naomba usiniweke kwenye ratiba hiyo, mimi nataka siku tatu zingine, nitakusanyia wana maombi wote wa mkoa wa Shinyanga, utasema nao siku nzima kwa siku tatu. Mwambie mwenzako mlango umeshafunguka.
Mlango umeshafunguka.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Mlango umeshafunguka. Watu ambao kanisa wanatakiwa ni watu watakaoonyesha nuru. Sasa hivi kanisa halionyeshi nuru. Tukiwa na maharambee, machangizo, akili yetu iko kwa mafrimasoni watatupa, maana kanisa halina gemi. Hapana, nasema hapana. Nitanenea biashara zenu, Bwana azibariki na maisha yenu Bwana ayainue, ifike mahali ambapo Mungu hatataka msaada kutoka nje, atapata kutoka ndani.
Amen. Amen.
Nasema atapata kutoka ndani.
Amen.
Narudia, atapata kutoka ndani.
Amen.
Maana wametupaga na vile walivyotupa vimetukwamisha, vimetuzuia, vimetupinga, lakini Bwana anakwenda kuwainua. Mungu aifanye shilingi yako iwe ya thamani, ili ufike mahali umpeleke Bwana wewe mwenyewe.
Amen. Amen.
Hatusomi Biblia kwamba kina Ibrahim walikopa. Hatusomi Biblia kwamba kina Ibrahim walifanya nini?
Walikopa.
Walikopa. Mgeni alikuja nyumbani, mzee anasema tuwe mkachukue ndama, kachukue mwanakondoo uchinje. Leo watu wa kanisani, ukipata mgeni utaenda kukopa soda dukani, au utajifanya umefunga siku hiyo kwa sababu mgeni amefanya nini. Lakini nenda kwa wale kule, nenda kwa maharusi yao. Kuna maharusi yao nimewahi kuhudhuria. Kuna maharusi yao alisha nimewahi kuhudhuria. Hata hiyo kuna limoja tulikutania huko. Namna yake ni kufuru. Aisha ni kufuru. Mnafika pale nje, yani kilichowapeleka si harusi, mmeenda kula. Eti ndio mnaingia tu. Machakula. Aisha ni machakula. Machakula, makuku, kila nyama, yani unakula ukienda ndani. Sio nyie harusi zenu wapendwa, mnataka MC aende haraka ili mle. Kule unamalizwa kwanza. Na kweli unamalizwa. Unamalizwa ukiingia ndani huna lako. Ndio staili yao sasa hivi. Kawaida tukienda kwa harusi mambo yanaendelea huko, baadaye ndio tunafanya nini? Sasa hivi ule unaingia tunaambiwa tupe kwanza, unamalizwa kwanza. Utakula, ukienda ndani huna lako tena. Yaani huna, umeisha. Yaani unakaa tu pale sasa. Unasema endeleeni, kila endeleeni, umemalizwa. Maana aina zote za nyama wanakupa, saladi zote watakupa, na miti yenye maepo na machungwa unajichumia mwenyewe, utafikiri na wewe uko kwenye garden, unajichumia mwenyewe ng'aa. Kama ni chenza kwenye miti kabisa imetengenezwa, unachuma mwenyewe kaa. Kila aina matunda, yani unakula matunda yote ya katikati kama Eva, ukiingia ndani umeisha. Yani utakaa tu pale, mambo ya watu yanaendelea pale, watu wakifanya ibada zao, wewe huna lako, umeshaisha, umelewa kila kitu. Alafu ukitoka pale umefilisika, unaenda nyumbani. Unaenda wapi? Unaenda nyumbani. Jamani, nadanganya? Nadanganya?
Hatumalizwaji nje kabla ya kwenda ndani. Malizwa kabisa. Wanasema ni harusi ya kitajiri, ni matajiri ya wewe utajiri gani? Kwa mtu akija hapa nje akila akaenda amekuja harusi huyo. Kinachotakiwa sio wewe ujue ni harusi, wewe upatikane. Ule chakula, ule chakula. Ndio kinachotakiwa tu. Mambo ukishakula, hata ukila tu unaaga, haya hamna shida, bora hadi umekula. Ujaribu kuondoka, aise utamwona lazima ule. Chukua tu huyu kuku, huwezi kuondoka bila kula, lazima ule. Hawataki hata zawadi yako, hawakwambii tutolee zawadi. Ule tu ndio uondoke. Wajibu na majukumu ya kanisa ndani ya taifa. Nisaidie Fei kufungua Ufunuo wa Yohana sura ya 5, uende mstari wa 9 mpaka wa 11.
Inasema, nao waimba wimbo mpya wakisema, wastahili wewe kukitwaa hicho kitabu na kuzifungua mihuri zake, kwa kuwa ulichinjwa
Kwa kuwa ulichinjwa.
ukamnunulia Mungu kwa damu yako
Ukamnunulia Mungu kwa damu yako.
watu wa kila kabila
Watu wa kila kabila. Tunaenda kwenye makabila ya Tanzania. Na kwa pamphlet yangu ambayo nimeiandaa nimetaja makabila yote ya Tanzania, kwamba hao wamenunuliwa. Umenunulia Mungu watu wa kila kabila. Tumeyataja makabila yote kwamba hawa tunawataka waingie ndani ya nini? Ya kanisa.
Kanisa, na lugha na jamaa na taifa
Na lugha na jamaa. Glory to God. Na nini?
na taifa.
Wote hawa mama mzee aliwanunua Yesu. Hakuacha watu wa kila kabila. Ndio watu watatu tuliende kila kabila, kila lugha na kila jamaa, kwa maana ya mtu mmoja mmoja na familia, alafu na taifa zima kwa ujumla. Twende kama kanisa tuwavute kwa yeye aliyewanunua, tuwalete kwa yeye aliyewanunua.
Amen. Wanunua ukawafanya kuwa ufalme,
Ukawafanya. Sasa sijui na Yesu anisaidie. Hawa watu wanaonunuliwa fei kwa hiyo damu, hawa watu wa kabila la Kipare au Kimasai au Kinyaturu au Kidengereko, kama kuna tabia kama, wananunuliwa. Wanaponunuliwa kwa hiyo damu, wanavutwa, wanafanywa kuwa ufalme, wanageuzwa, wanafanywa kuwa ufalme, sio utumwa.
kuwa ufalme.
Yaani wao katikati ya wengine waliowazunguka, kwa kuwa wamenunuliwa kwa ile damu, wanageuzwa sasa. Walikuwa wanalogeka hovyo, walikuwa ni maskini na fukara, walikuwa ni ombaomba, walikuwa ni watu wasiomiliki chochote, lakini kwa ajili ya ile damu ya thamani wananunuliwa kwa lugha zao na makabila yao na taifa lao. Wanaponunuliwa kwa thamani ya ile damu, wanageuzwa, maana damu iliyowanunua ni damu ya kifalme. Wanageuka, utumwa unaondoka, wanakuwa wafalme.
Amen.
Sasa muulize mwenzako, ndivyo tulivyo? Ndivyo tulivyo?
Ndivyo tulivyo.
Muulize, wewe ni mfalme kweli?
Wewe ni mfalme kweli?
Wewe na yule mchawi nani akimwona mwenzake anatetemeka?
Wewe ni
Na uulize, wewe na lile lipaka usiku likilia kwenye nyumba yako, nani akimwona mwenzake anatetemeka? Maana mimi kuna mzee mmoja wa Bariadi na mwingine alikuwa wa Butiama nafikiri. Wakanijia hapa kama lipaka, mnakumbuka story hizo? Walikuja, it was too hard, it was too hard in physical, ni kwa sababu tu hukuwa na mimi. Tulikuwa na Kanaeli, wakati nimebeba mtu nashuka navuka madamu pale, akatokea kwa kiburi, anashuka ananifuata. Najiuliza nikimbie mpaka nifungue pale pafunguke, atakuwa ameshanifikia. Kitu kinaniambia anavyokuja kwa kasi mfuate kwa kasi. Ametoa meno, anataka kuruka, niliyokuwa nao akaanza kupiga yowe, ile anataka kunyanyuka, mweleka chini, bufu. Kwa nini? Ufalme wa Yesu uko ndani yangu. Bite amnielewe. Ufalme wa Yesu uko ndani yangu. Na ndio maana nataka muwe hivyo, muondolewe kwenye utumwa, ule ufalme wa Bwana ukae ndani yenu. Sema amen.
Amen.
Ndani ya muda mfupi Akatoroka akapanda kule juu akakimbia. Nikamtamkia, wewe hutaenda popote. Wewe lazima nimalizane na wewe. Ndani ya siku 3. Si Bwana alimtolea wapi, akambandika kule choo cha pili cha wanawake. Hashuki kuanzia asubuhi, analetwa. Sasa mimi naomba huku, nasikia paka analia, naenda chooni kule simuoni. Kumbe yuko kwenye makenchi. Nikija huku analia yeye. Baadaye, glory to God. Kitu kinaambia, hebu nenda kucheki. No, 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 ameshikwa na nani? Ufalme. Wa pili ni yule nilimaliza naye pale. Na anashuka gorofani anakimbia, ananifuata, anatokea hapa kama saa 6 usiku, namfuata, nikaji nguvu likubwa eti liniangusha nipige kichwa chini. Nikaona linaenda ilutiwa na nguvu ya Mungu, nikashika chini namna hii. Mkono ukapata shida. Lakini ghafla niko na kijana wangu. Awe Daniel Katate, tumemalizana na mzee pale. Hayupo. Wamebaki hawa. Wameniomba waende Zanzibar kupumzika. Bara hawapataki. Na wamekuja wengine. Bite, ni kama naongea na altar story, ila mnisamee, it is true life. Wamekuja wengine, akaja mmoja ambaye eti mzimu wake ukaja nao unashindana na mimi. Mtu wa damu yake mmoja akaja naye na kikundi cha watu, naomba hapa, namuona naye ameninginia kwenye makenchi, eti naye anakuja. Nikamwambia wewe una damu na nyama, wewe nitashughulika nawe. Sema Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Rudia, sema Yesu anaweza.
Yesu anaweza.
Kwa nini tuko hivyo Fei? Tukageuzwa tukawa ufalme. Sikiliza, sisi sio marais na wabunge na mawaziri. Sisi tunageuzwa kuwa ufalme. Ufalme ni unendable position. Unendable position ni nafasi isiyo na mwisho, wala hupigiwi kura, wala huchaguliwi, ni unapewa na Bwana. Tangu nizaliwe na mama yangu, Yesu alinifanya kuwa mfalme. Nimeishi kifalme, natembea kifalme, nalala kifalme, naamka kifalme, na nafanya kifalme.
Amen. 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 Amen.
Nani anataka kuwa mfalme?
Amen.
Nauliza, nani anataka kuwa mfalme?
Amen.
Nauliza tena, unataka kuwa mfalme wewe?
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa nini tunageuka?
Amen.
Kanisa linatakiwa liishi maisha ya ufalme. Huyu jana akanipigia simu, baba, wapo sisimizi ndani kwangu, nashindwa kulala. Si ulifanya hivyo jana? Ndio. Nikasema Bwana msaidie yule mwanangu awe mfalme tu, hukulala. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Nasema jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Maisha ya kifalme. Nataka Tilwa ituondoke kwenye utumwa. Tumekuwa watumwa vya kutosha, lakini sasa sisi sio watumwa, sisi ni wafalme.
Amen.
Nataka uwe mfalme.
Amen. Amen.
Imetosha. Yaani nina hasira nao. Mmoja akasema yule maskini yule, oke ni maskini yule, oke ni maskini. Nikamwambia acha aseme, acha azungumze, maana anapanua uwanda wangu, anapanua maisha yangu. Acha azungumze, oke ni maskini. Yani mpaka akasema my God, Mungu ingekuwa umenipa ya maono miaka 3 ijayo nisingezunguka na magari, ningezunguka na helikopta, maana dhahabu na fedha ni mali ya baba yangu.
Amen.
Na wakiniuzi hata kwenye ziara hii naweza kukodisha helikopta moja nikaondoka na mimi siku moja nikatua pale Bukoba. Kaa kwani kukodisha helikopta si hela? Kwani si hela? Wakiniuzi naweza nikamaliza ziara kwa kukodisha helikopta. Hata na mimi nipige ruti moja tu, nipite huku niambie mashetani yote kaeni chini, kaeni chini, kaeni chini, mfalme apita. Afu nitue mahali vumbi iondoke ya kichawi, nitulie nikae kimya. Nikishuka wanasubiri, nasema Chadema hoye, CCM hoye. Nikishuka nasema Yesu hoye, Yesu hoye, Yesu hoye, Yesu hoye.
Amen. Oye.
Hayo ndio maisha ya kifalme. Ndio maisha ya kifalme. Tumewekwa kuwa nini?
Falme.
Nao wana miliki
Hao wanamiliki juu ya nchi, ya nchi,
juu ya nini? Ya nchi. Nao wanamiliki juu ya nchi, sio nje ya nchi, juu ya nchi.
ya nchi,
Aliowanunua Yesu wanamiliki juu ya nani?
ya nchi.
Juu ya nchi. Endelea.
Nikaona, nikasikia sauti ya malaika wengi pande zote za kile kiti cha enzi na za wale wenye uhai Na za wale wazee.
Nikaona.
Na hesabu yao ilikuwa 10,000 mara 10,000 na 1,000 mara 1,000.
Hesabu yao. Wangapi wanaona lift kule Njiro itakuwa hesabu yao ni 10,000 mara 10,000 na hesabu yao
Na elfu na 1,000 mara 1,000 elfu.
na 1,000 mara 1,000.
Wakisema kwa sauti kuu.
Hesabu. Wakisema kwa sauti.
Wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo
Anastahili mwanakondoo aliyechinjwa kupokea uwezo na Tilwai, ile kampuni yako Yesu aisogeze haraka.
aliyechinjwa kupokea uwezo na utajiri
Kupokea nini?
uwezo na utajiri,
Na nini? Na utajiri. Ufukara Na
utajiri, utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
na hekima na nguvu na heshima. Hebu muangalie mwenzako, mwambie vitu unavyo wewe kweli hivyo vitu?
Hivyo vitu unavyo, hivyo vitu unavyo,
Hivyo vitu unavyo? Unavyo kweli hivyo vitu?
unavyo kweli,
Flora, tunavyo hivyo vitu?
unavyo kweli.
Mwambie mwenzako niko njiani kuvipata.
Niko njiani kuvipata na vipambanie kuvipata.
Niko njiani kufanya nini? Kuvipata. Kumbe hivi vitu hivi viko kule kwa watu wa mfumo, si sawa? Hebu virudie vizuri hivyo vitu.
Wakisema kwa sauti kuu, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kupokea
Wakisema kwa sauti kubwa, astahili mwanakondoo aliyechinjwa kupokea uwezo, uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
uweza na utajiri na hekima na nguvu na heshima na utukufu na baraka.
Hiyo vitu viko kwetu au viko kule? Tuseme ukweli, viko kwetu, viko kule?
Viko kule.
Si viko kule?
Ndio.
Sasa ndio maana tunataka tuvilete huku kwetu, na vimeanza.
Amen.
Mwambie mwenzako vimeanza kuja.
Vimeanza kuja.
Vimeanza kufanya nini?
Kuja.
Kuja. Na ndio maana nikisema tunataka tulizungumze kanisa, simsemi Mungu, Mungu hajamshindwaga shetani. Ila sisi kanisa ndio tumeminywa, tumewekwa kule, alafu wao wana vile vitu vyetu vile. Sasa tunaenda kuwafilisi kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Ndio maana kuambia njoo kwenye maombi, njoo kwenye maombi kwa siku yako, tuwanyang'anye maisha yetu, na tunaweza kuwanyang'anya. Heshima iwe ya kanisa. Elohim, Elohim,
Adonai Shammah, Shammah,
Elohim,
Elohim, Adonai, Shammah, Shammah,
Shama,
Shammah,
Shama, hey.
Shammah, Shammah,
Shama, Shama, hey.
Shammah,
Elohim,
Elohim,
Adonai, oh Shama, Ama, Shama.
Shammah,
Oh, ninalo neno la kukutoa mahali. Sisemagi niache kukuvusha mahali. Nalo neno la kukutoa mahali.
Shammah,
Umekaa katika eneo moja kwa muda mrefu.
Shammah, Shammah.
Umeambiwa maneno mengi. Umeambiwa kwamba wewe hutavuka hapo ulipo. Yale unayoyataka hayatafanikiwa. Ilikuwa tu ni Mungu alitaka ujue hili kwamba wewe sio mtumwa, wewe ni mfalme. Yapo mambo ya kimiujiza yatakayoanza katika maisha yako. Mambo hayo yatawashangaza wale waliosema hutaweza. Nasikia kelele ya watu wanaosema haiwezekani, haiwezekani, haiwezekani. Na hata wao umewasikia mara nyingi wakisema usifikiri kwamba umeshinda. Ushindi wa mtu sio wa kufikiri. Ushindi wa mtu unatoka kwa Bwana. Na ushindi wa kanisa ni wa miujiza. Maana kanisa lilianza kimiujiza. Mimi nakutamkia, anza kusimama, anza kutembea, Wala usiangalie umebebeshwa mizigo gani au mwili wako una uzito gani. Anza hatua ya kwanza, Bwana aingilie hatua ya pili. Wewe anza kutembea, anza kusema naenda, naenda nitafika. Anza kusema naweza, anza kusema nafika ninapotaka kwenda. Najua kuna kuta nyingi zimezunguka maisha yako, lakini naliona neno la Bwana kama nyundo lavunja mawe vipande vipande. Naona kuta hizo zinakwenda kuangushwa. Naona brush kabisa imeshukwa, afu damu inachovywa, alafu moyo wa mtu unapoozwa na damu ya Yesu, unapoozwa na damu ya Yesu. Na ijulikane tena miujiza, ujulikane, ujulikane tena miujiza, ijulikane, ujulikane, uko peke yako, ujulikane Yesu, ujulikane
Wewe ni Mungu.
Niliona ile brush iliyokuwa naisema. Mtu anaweza akampokea huyu dada au mtoto. Moyo una damu, moyo una damu, lakini naona brush inayofuta, inayofuta. Simama, simama. Naona brush inayofuta, brush inayofuta.
Ijulikane na miujiza, ijulikane,
Julikane tena miujiza, ujulikane, ujulikane tena miujiza, ujulikane, ujulikane, uko peke yako,
Ujulikane Yesu, ujulikane wewe ni Mungu, ijulikane, ijulikane tena miujiza, ijulikane, ijulikane tena miujiza, ijulikane, ijulikane uko peke yako, ijulikane Yesu, ijulikane wewe ni Mungu, ijulikane, ijulikane uko peke yako, ijulikane Yesu, ijulikane wewe ni Mungu, ijulikane.
Kuna Sara, simama, nenda ukashike ile madhabahu. Namuona mtu mwingine amewekwa kwenye jeneza, amewekwa kwenye jeneza, amewekwa kwenye jeneza. Nisaidie yule dada, we njoo. Namuona mtu amewekwa kwenye jeneza, nataka Mungu Tilwai, na njoo naye tu, nenda naye pale mbele, nawe njoo. Kwa nini wanataka ufe?
Ijulikane,
Wananiambia tuna uhalali naye, tuna uhalali naye. Mimi nawaambia hapana.
ijulikane.
Yesu ameingilia kati. Sawa? Umeelewa? Yesu ameingilia. Uhalali haupo. Sasa nang'oa roho ya mauti kwako. Naing'oa. Naing'oa.
Faraja ambayo mwanadamu hawezi kutoa, unafahamu
Wakati nilivyokuwekea mikono ndivyo naahirisha na kubatilisha na batilisha na kuharibu mauti. Toka kwenye jeneza hilo.
mwanadamu
Kwenye mochwari zao hutaingia.
Haufananishwi na kitu kingine,
Wanakuambiaje? Wanasema niambie, wanasemaje?
Wanamfuata mume wangu.
Wanamfuata mume wako.
Ndio.
Ha?
Ndio.
Wanamtaka wao.
Wanamtaka wamtumie.
Wanataka wamtumie.
Ndio.
Wamtumie kufanya nini?
Aendelee tu kufilisika.
Watumie nyota zake.
Wanatumia nyota zake, wanatumia nyota yake. Ndio. Hapa sasa wamwachie.
Si unawaona eh?
Wamwachie. Wamwachie, wanachukua nyota yake.
Simama wamwachie. Wewe simama tu. Mama mwanangu simama. Halo, wanataka nyota zako. Sawa? Hem, simama na wewe. Unajua wewe ni tajiri eh? Unajua wewe ni tajiri. Kwa kuna watu wamekaa vikao wanataka nyota zako wazitumie. Hakuna mtu atakayetumia nyota hii na mikono hii.
kitu kingine haufanani.
Mungu aibariki maisha yako, akubariki kazi za mikono yako, mapooza yote ayageuke.
Shikane Yesu,
Kaa dada, kaa.
Mungu, shikane.
Naiona nuru ya Yesu kwako. Natamani ningeweka mkono kwa kila mtu, ila namwomba Yesu akuwekee mkono, akushike, akukumbatie.
Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa aibu tukia inua macho. Kushirikiana kwa ndugu kunaburudisha moyo, na Mungu atupa aibu tukia inua macho.